Tunaendelea mtazamaji na mtumishi wa Mungu Mchungaji Deo Masawe. Baada ya kuisikia hiyo historia yake, sasa turudi, uliingiaje sasa gerezani na lilikuwa gereza gani?
Okay. Nafikiri usipate shida, naamini unatabiri kwa habari ya maisha ya baadaye. Sasa mimi ni mchungaji, ni maisha ambayo yako mbele yetu yanakuja. Kwa hiyo usipate shida.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kwenda mahabusu, lilikuwa ni gereza la Keko. Nilipofika tu mahabusu, kabla ya kufungwa, nilikutana na mtu mmoja, simkumbuki, na kumbukumbu zangu zinaonyesha tu kwamba alikuwa mrefu sana. Mimi ni mrefu lakini alikuwa mrefu zaidi yangu. Na kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba alikuwa sio mtu anayevaa vizuri. Alikuwa mchafu mchafu tu wa kawaida, unaweza kumdharau. Mtu huyo nilikutana naye, aliniambia na yeye alikuwa na kesi. Sina uhakika. Sasa sikumuona tena baada ya pale. Akaniita. Akaniambia, samahani, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia hamna shida, nikaenda.
Ukiwa huko huko mahabusu, kumbe huwa wanaombana samahani.
Tukiwa mahabusu. Hii kabisa, hiyo hiyo. Akaniambia, samahani, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia sawa. Tukakaa, tulikaa tu chini. Akaniambia, samahani bwana, mimi nilikuwa nataka nikushuhudie habari za Kristo. Nikamwambia sawa. Akaniambia Yesu anakupenda. Nikamwambia najua Yesu ananipenda, mimi ni Mkristo, Mkatoliki. Akaniambia sawa. Pamoja na kuwa Mkatoliki, lakini Yesu anakupenda na ingekuwa vizuri ukiokoka, maana nakuona wote tuko kwenye mapito, lakini naona mapito yako ni magumu zaidi, ila Mungu ana makusudi na wewe. Kwa hiyo naomba pia nikuombee. Aliongea maneno mengi siyakumbuki sana, lakini hayo machache. Alipotamka neno nikuombee, nikafurahi. Nikasema kuombewa ni kuzuri. Nikapiga magoti haraka haraka aniombee. Alikuwa na sauti nzito ya kiinjilisti. Akaniombea, akaniombea. Kwanza alianza kwa kuniongoza sala ya toba. Fuatisha maneno haya. Nikasema haya si mambo ya kilokole haya. Akaniongoza sala ya toba, akamaliza, akaanza kuniombea. So alipomaliza kuniombea, akaniambia, wewe sasa ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu amenionyesha utafungwa, lakini ameniambia atakutoa ili ukamtumikie. Neno lile sikulipenda tena, nikamchukia kwa sababu ananiambia nitafungwa na mimi napambana nisifungwe. Haikuwa faraja yangu. Tuliachana pale, hasira zangu nilitoka pale nikatafuta mahali sigara nikaanza kuvuta tena. Nikatafuta mahali nikaenda, nikakuta wenzangu wanavuta na mimi nikaenda nipunguze mawazo, kwa sababu Bwana ameniongezea mawazo. Badala ya kunifariji ananiambia nitafungwa. Nikamchukia, lakini pamoja na kumchukia kwangu sikumuona na wala sikumkumbuka tena. Nikaendelea na maisha yangu ya gerezani na kesi kwenda mahakamani mahabusu. Kesi yangu iliendeshwa kwa kasi kwa sababu wakati nakamata, ukumbuke gari ile nilikamatwa nayo ilikuwepo pale, ushahidi wa kwamba nimeiba ile gari na nimekamatwa na raia. Raia kama mashahidi walikuwepo wa kutoa ushahidi. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kinasubiriwa. Nafika mahakamani wanasema upelelezi umekamilika, shauri linaendelea, tunakuja kwa ajili ya kesi kuongea. Mashahidi wakaja. Shahidi wa kwanza ni yule dereva ambaye tulimnyang'anya gari. Shahidi wa pili
Kwani mlikuwa naye?
tulikuwa naye. Kwa hiyo shahidi wa pili ni wale raia ambao yule polisi, nani askari yule ambaye alikuwa security, na wale raia wengine walikuwa mashahidi kama watano. Kwa hiyo kesi ile ikaongelewa kwa kasi kutoka mwezi wa 3 ambao nilikamatwa kufika mwezi wa 11, ikawa tayari shauri limekamilika na nikahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Na huo ni mwaka upi mchungaji, hukumu ilipotoka?
Ni mwaka 2003 tarehe 28 mwezi wa 11. Kwa hiyo ikaanza safari ya kwenda Ukonga siku hiyo hiyo. Tukapelekwa na gari. Yule mwenzetu mmoja yule ambaye alikuja na mafuta alitengeneza utetezi wake Ikaonekana hakuwa na sisi, aliachiwa. Lakini yule mwenzangu yule ambaye alikuwa wa kwanza kutoka pale kwenye gari na mimi tulifungwa miaka 30 gerezani. Kwa hiyo tulipofika gerezani tukaambiwa pamoja na kwamba mmefungwa mna haki ya kukata rufaa. Tukaweka notes ya nia ya kukata rufaa. Lakini jambo la kushangaza, wakati napokelewa tu pale gerezani, kuna hao wanaitwa manyapara, viongozi wa wafungwa. Alinipokea huyo, alikuwa convict leader, nyapara mkuu, alikuwa anaitwa James Kato. Akaniambia, nani hapa anataka kuokoka? Mimi binafsi bila kuamuru kinywa changu kifunguke, nikajikuta kinywa kimefunguka na nimetamka mimi hapa. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka kwenye seli yake. Kwa nilipofika kule ndani ya kile chumba wanacholala, ilikuwa ni jioni saa 1. Nikakuta wanafanya ibada, ilikuwa ya moto. Watu wanasifu, wanaabudu. Alafu walipomaliza kuna mhubiri, alikuwa mhubiri mmoja Msukuma anaitwa John Joseph. Kwenye ushuhuda wake, kwanza kwenye mahubiri yake alizungumzia maisha yangu yote mpaka nikashangaa. Alafu cha pili ambacho alinishtusha nacho, Msukuma yule alisema yeye hajui kusoma wala kuandika, lakini anasema hakwenda shule hata darasa moja, lakini maajabu anajua kusoma Biblia na anahubiri, utafikiri ni msomi wa chuo kikuu. Yule bwana akanishawishi, na yeye alikuwa amefungwa.
Na yeye alikuwa amefungwa.
Yeye alikuwa amefungwa miaka 15. Kwa hiyo nikalazimika kujikuta niko pale mbele wakati amemaliza kuhubiri. Nikasema, jamani, mimi hapa mojawapo nataka kuokoka. Kama huyu Msukuma ambaye hakusoma hata darasa moja ameokoka na anamhubiri Yesu, mimi na mimi nataka kuokoka. Na ukumbuke nina sauti ile ingawa naipuuzia puuzia na iogopa ogopa, lakini najikuta hapa nakiri kuokoka. Kwa hiyo nikaingia, nikaongozwa sala ya toba, safari yangu ya wokovu ikaanza. Ukumbuke kwenye maisha yangu sikuwahi kusoma Biblia. Kitabu changu nilichokuwa nasoma ni Mathayo, na nilikuwa nasoma ile sura ya kwanza tu ambayo inaelezea ukoo wa Yesu.
Kwa nini?
Nilikuwa siwezi kuendelea. Nikisoma yale majina tu yananichanganya. Sasa kama hapa mbele sijaelewa, naenda huko mbele kufanya nini? Kwa hiyo siku zote kila nikijaribu nisome Biblia nielewe, nilikuwa naishia kusoma ukoo wa Yesu. Huko ndani sielewi. Kwa hiyo niliishia hapo. Lakini baada ya kuombewa, kuongozwa sala ya toba, kitu ambacho kilitokea, nikajikuta nikianza kusoma Biblia, nasoma kuna sehemu naelewa na kuna sehemu sielewi, lakini nikisinzia kidogo, kuna mtu anakuja anaanza kunifundisha mstari kwa mstari, neno kwa neno. Nikafarijika sana, nikasema kumbe. Kwa hiyo kila nikisoma narudi nisinzie kidogo ili nipate nini? Ufafanuzi. Nikajikuta nimejawa na kiu na njaa ya kusoma neno la Mungu. Ikaja kiu ya kufunga na kuomba. Nikajikuta naanza kufunga na kuomba gerezani, na sahau mpaka kula wakati mwingine. Unajua kilichotokea? Mungu alimimina upendo wa kumpenda ndani yangu, level ambayo niliona nisitoke kwanza nje. Nilifunga. Huwa siwaambii watu wengi ushuhuda huo kwa sababu wanafikiri nilikuwa mjinga. Nikamwambia Mungu, sasa naomba nisitoke humu gerezani mpaka nimerekebishika. Na nikamwambia Mungu, naomba unipe angalau miaka 5 kwanza nijifunze. Kwa sababu niliona vitu ninavyojifunza huku uraiani sikuwahi kuvisikia au kuviona. Nikaona neno la Mungu likisomwa kwangu linakuwa jipya, linakuwa faraja kwangu. Nikasema hii ndio habari naitaka. Kwa nikamwambia Mungu, naomba nipe miaka 5 tu nijifunze, nikusikie na nikuelewe vizuri. Sasa nikiwa kwenye hiyo situation ya kufunga na kuomba na huku na fight kwenye kukata rufaa, mambo ya kukata rufaa yakagoma, nakala ya hukumu haiji kwa wakati. Hata ilipokuja nikaandika siitwi mahakamani, nikaachana na mambo ya rufaa. Nikasema ngoja kwanza niendelee kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kutwa nzima mimi ninatembea kusoma Biblia, kufunga na kuomba. Lakini sio rahisi hivyo, kwa maana hii gerezani sio unakaa tu, unatakiwa pia kufanya kazi. Saa 12 Kofuli likiguswa hapo mnatakiwa kuwa nje. Saa 1 mnatakiwa kuwa kwenye magenge. Kuna magenge ya kushona, kuna ya useremala, kuna ya ujenzi, kuna ya bustani, kuna ya umeme, kuna ya maji. Mnagawanywa, kila mmoja anaenda kwenye section yake kufanya kazi. Mimi section yangu ilikuwa ni ya ushonaji. Kwa hiyo tunaenda kwenye hizo kazi na unapangiwa kazi ya kufanya na inatakiwa iishe saa 8, kazi uliyopangiwa iwe imefanya nini, imekwisha. Lakini kwanza hawaruhusu kusoma soma Biblia, lakini mimi nilikuwa mkorofi kwenye eneo hilo. Nilikuwa na vile New Testament vidogo vile kinakaa hapa mfukoni hapa. Kwa hiyo askari akigeuka tu kidogo, mimi hapa niko nakisoma na nataka kusikia baadaye nafafanuliwa, kwa sababu nikisinzia mimi kidogo tu na anakuja mtu kuniambia pale uliposoma maana yake hii na hii na hii na hii, na nilikuwa napenda. Kwa hiyo mazingira yalikuwa magumu. Ukitoka saa 8 gengeni, chakula unakula ni ugali maharage. Ukila leo saa 8 ujue ni mpaka kesho saa 8. Na asubuhi unapata uji kikombe kimoja. Kuna wakati fulani ulikuwa unapewa na maharage robo kikombe, lakini maharage yale baadaye waliondoa kwa sababu ya hali ya uchumi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata uji asubuhi, mchana ugali gramu 500 unapewa ya ugali na maharage. Kwa hiyo yani lazima kipungue kitu cha kukudiscourage kwamba uko gerezani. Na ukumbuke pia gerezani ni mahali ambapo unanyang'anywa uhuru wako. Kwa hiyo haujipangii, unapangiwa. Kutaka kwenda kula lazima uunge foleni. Ukitaka kwenda kulala lazima pia utaunga foleni. Haijalishi ulifungwa ukiwa tajiri, ukiwa maskini, foleni inakuhusu. Na miaka ile tunafungwa, usisahau, tunalala kwenye virago, cha kwanza. Lakini cha pili, wakati tunalala kwenye virago, magereza yetu miaka ile yalikuwa yamejaa. Yaani tunalala wanaita mzungu wa nne hivi. Na wakati huo usishangae mguu ukiwa mdomoni, ni kitu cha kawaida, au miguu iko kifuani kwako, ni kitu cha kawaida. Lakini kitu kingine ambacho nacho kilikuwa ni kigumu sana kwenye wakati ule, magereza yalikuwa hayana maji, hayana pia chakula cha kutosha. Kwa hiyo unaweza ukakaa mwezi hujaoga, na unaweza ukajikuta tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wanaoga na kila kitu, lakini nazungumzia kipindi napitia. Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana, lakini nilikuwa nampenda Mungu sana kwa level hiyo ambayo nimesema kwamba nilifunga na kuomba Mungu anipe angalau miaka 5 ya kukaa gerezani nijifunze habari zake.
Na kwa kukaa kule ulifanikiwa kuwa mtumishi na wewe ukaongoza ibada.
Okay. Ule mwaka wangu wa kwanza niliokoka ule 2003 mwishoni pale, 2004 nikawa tayari nimesimama na Mungu, na hapo tayari nilianza kuwashuhudia watu wengine. Kwa hiyo wakati wenzangu asubuhi wanakunywa uji, mimi si nimefunga. Wakati wamekaa hapo kwenye uwanja kwenda kwenye magenge yao, mimi nawahubiri Injili. Na mchana wakirudi, sababu pia nimefunga, mimi nitakula jioni, ninafanya kazi ya kule walikokaa na kwenda kuwahubiri Injili. Ilifikia hatua wengine walikuwa wanakasirika wasiopenda habari za Yesu. Wanaenda chooni, anachota kinyesi anakumwagia. Lakini haikuwa sababu za mimi kutokumhubiri Yesu. Nimemhubiri Yesu gerezani, nimewahubiri hata wale walikuwa wanahukumiwa kunyongwa. Mkuu wa gereza alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipa nafasi mpaka ya kuingia hiyo sehemu inaitwa Condem kwenda kuwahubiri, baada ya kuonekana kwamba mahubiri nayohubiri yanaleta mabadiliko. Mashoga walikuwa wanaokoka, wanabadilika, watu watukutu wametoka nje huku ni watukutu, wameingia gerezani watukutu, wale wanaokula madawa ya kulevya walikuwa wanabadilika. Na tulifikia level mpaka natoka tulikuwa na kanisa lilikuwa na takriban watu 150 mpaka kwenda 200, watu waliookoka na wanaompenda Yesu. Kwa hiyo nilihubiri gerezani na nilifikia hatua ya kuwa mchungaji gerezani. Nililichunga hilo kundi, linatambulika hata ukienda kesho utalikuta hilo kundi lipo na linaendelea. Wanatoka wengine, wanakuja wengine, wanaendelea kuhubiri. Na sio nilianzisha mimi, nilikuta tayari kuna watu walikuwa wanampenda Yesu na walikuwa wanahubiri. Kwa hiyo mimi nilienda kuunganika tu kuendeleza kijiti ambacho nimekikuta kinawaka, na mimi kaendelea kuchochea moto.
Na kwa upande wa watoto hali ikoje?
Ama wakati wako uliwasaidiaje kule? Maana si kuna watoto huwa wanafungwa.
Ni kweli wapo ambao wanafungwa wenye umri mdogo. Wenye umri mdogo kabisa walikuwa na magereza yao wanakwenda, lakini kuna wengine walikuwa wanakuja katika mazingira fulani wakiwa na umri, mwingine ndo kafikisha 17, mwingine ndo 18, ukikangalia bado ni kadogo, lakini kamebeba vitu vikubwa. Kwa hiyo mkuu wa gereza alichokuwa anakifanya, kwa sababu nilikuwa mchungaji, kwa kweli siwezi kujisifia, ila nilitambulika na niliaminika na nilikuwa nafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na chumba kile ambacho nakaa mimi, mkuu wa gereza alikuwa anaamuru kwamba wale wadogo wadogo wale wakakae kwenye chumba cha mchungaji. Kwa hiyo niliwasaidia kwa kuwalinda na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za kimahitaji gerezani. Kwa sababu pia tunashirikiana na askari. Kama unaona kuna tabia mbaya inataka kutokea, unamwambia askari. Wana hatua zao za kinidhamu ambazo wanazichukua, kuwapa adhabu, kuwaonya. Na kwa kweli niliwasaidia katika hatua mbalimbali. Na umeuliza swali zuri linaloambatana. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa gerezani, lakini kipindi hicho tunakizungumza ushoga ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana kutoka miaka ile tuliingia sisi, na Mungu akatupa neema hiyo pia ya kushirikiana na askari, tuliweza kuleta mabadiliko makubwa ambayo mpaka sasa huwa anapokwenda yanaendelea hayo mabadiliko.
Kabla ya kutoka gerezani, pengine yule Msukuma alitoka ama alikuacha?
Yule Msukuma alitoka kabla yangu, na baadaye pia mimi nilipotoka nilimtafuta, yuko Mbeya na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameoa na ana watoto na anaendelea kumtumikia Mungu kabisa. Na sio huyo tu, wako na wengine wengi ambao niliwalea kipindi changu niko gerezani. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Marwa, naye sasa ni mchungaji, na kuna mwingine anaitwa Steven Mwakasola, yuko kule Lindi, na yeye pia ni mchungaji. Ni watoto ambao nimelea kwenye mikono yangu nikiwa gerezani. Kuna mwingine anaitwa Mchungaji Saidi, nilisoma naye nilipotoka pia chuo cha Biblia cha TAG, na yuko hapa Kibaha, ni mwanangu wa kiroho na nimefanikiwa pia kuoa kwenye mikono yangu baada ya mimi kutoka. Kwa hiyo nina watoto wengi ambao wamezaliwa ndani ya ile gereza na kwa sasa wanaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Kabla ya kwenda kule ulikuwa na mke na watoto. Uliporudi uliwakuta salama?
Kabla ya kwenda kule ni kweli nilikuwa na watoto na nilikuwa na mke, lakini kwa bahati mbaya mke yule wakati nakaribia na miaka ya kutoka alifariki, Mungu alimchukua. Lakini nilikuwa na watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Daniel, wa pili anaitwa Aika, wa tatu anaitwa Filipo, na wa nne ni mchungaji sasa anaitwa Kelvin.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo niliwakuta wako salama na familia yangu niliikuta kwa kweli iko salama. Na baada ya hapo sasa ya kutoka pia Mungu alinipa mke mzuri ambaye tunaishi naye sasa.
Mtazamaji, utamwona mama mchungaji Deo Masawe dakika chache kutoka hivi sasa. Lakini mchungaji, ukiwa kule kabla ya kutoka, mlipata nafasi ya kusikiliza redio? Huwa mnapata nafasi ya kutazama TV, kusikiliza redio? Pengine kuna redio uliwahi kuisikiliza mtumishi yeyote kule akakugusa, wanaohubiri ama kuomba?
Yes. Wakati tukiwa kule tulikuwa na fursa ya kuwa na redio, na baadaye sana walituletea TV ambayo inakaa eneo linaloitwa Mess. Kwa hiyo kwa wale wahubiri ambao wanahubiri kwenye TV tulikuwa tunapata neema ya kuwafuatilizia kwenye TV. Lakini kipindi kirefu kuanzia 2002, 2003, 2004, 2005 tulikuwa tunasikiliza sana wahubiri mbalimbali na nyimbo mbalimbali kwenye redio. Unajua mimi kabla ya kuokoka nilikuwa duniani kwenye miziki. Kwa hiyo lakini cha ajabu baada ya kuokoka sikuipenda tena miziki ya duniani. Ugomvi wangu mkubwa na nilioishi nao siku zote ni kwamba mimi tukikaa mahali redio ipo lazima ipige nyimbo za dini au tusikilize mahubiri na sio mambo mengine. Kwa hiyo redio ambayo nilikuwa napenda kuisikiliza sana kipindi hicho ilikuwa ni Wapo Radio.
Hata kwenye sero yetu ambayo tunalala, redio inakaa juu kabisa. Kwa hiyo inafuatilizia vipindi vyote vya kwenye redio, hasa WAPO Radio. Na huko nyuma nakumbuka nimesema kuna mahali niliongozwa sala ya toba nikaokoka. Lakini pale mwanzoni sikusimama. Sikusimama, bado nilikuwa na mashaka mashaka. Nilikuwa napenda sana dini langu au zehebu langu lile nililolitaja kwamba nilikotoka. Kwa hiyo bado lilikuwa linanigusagusa. Lakini nilimsikiliza Bishop Gamanywa. Nina uhakika sijakutana naye na hajui hichi ninachokisema. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anafundisha. Sasa siku hiyo alikuwa anafundisha somo linalohusiana na Roho Mtakatifu. Nilipomsikiliza Bishop Gamanywa wakati huo, nikasema moyoni mwangu, leo ndio naokoka sasa. Niliokoka, lakini kwa hichi nilichojifunza leo, leo ndio nitaokoka. Na leo lazima nijazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi niliongozwa sala ya toba ya pili hiyo, ya tatu hiyo, na Bishop Gamanywa kwenye redio, na alipoingia kwenye maombi ya kuombea watu, kwa kweli niwe shahidi mzuri mbele za Mungu na mwaminifu, nilijazwa na nguvu za Mungu. Kwa mara ya kwanza nilinena kwa lugha. Na kutokea hapo sikuwahi kurudi nyuma. Safari yangu ya wokovu iliendelea mbele. Kwa kweli hichi tunachokisema leo hatufahamiani zaidi, mimi namfahamu kwa kumuona kwenye TV, huwa nafuatilizia vipindi vyake mbalimbali, lakini mimi na yeye hatujawahi kukutana. Lakini huo ni ukweli. Kama angeitwa baba yangu wa kiroho aliyenifikisha hapa, yeye nisingemwacha kabisa.
Hongera sana Mchungaji Deo Masawe.
Ndio.
Mtazamaji, unausikia ushuhuda wa Mchungaji Deo Masawe wa TAG Goba Tegeta A. Anakupa ushuhuda wa maisha yake, na sasa tunakaribia kufikia ukingoni na kujua imekuwaje akapata uchungaji. Ni kurudishe kwake kwamba tujue sasa baada ya kutoka kurejea uraiani maisha yakawaje sasa, mchungaji.
Okay, kwa hiyo kabla ya kusemea uraiani, nikiwa kule gerezani pia kulikuwa na mchungaji wa kanisa la TAG anaitwa Simon Nguo, ambaye mojawapo alikuwa anakuja kuhudumu gerezani, na mojawapo tulimchukua ndiye mlezi wa kanisa la gerezani. Kwa hiyo yeye ndiye baba ambaye aliniwekea mikono kuwa mchungaji katika kanisa lile la gerezani. Na kwa mara ya kwanza aliponiwekea mikono gerezani, ndipo nilianza kuombea watu. Nikiombea watu naona watu wanapona, nikiombea watu mapepo yanalipuka ndani ya gereza. Nilifanya operation kubwa sana baada ya mchungaji wangu, baba yangu wa kiroho huyo Simon Nguo kuniombea na kuniweka wakfu kama mchungaji katika eneo lile la gerezani.
Kwa kusema hivyo umenifanya nirudi hatua moja nyuma. Unapenda kuambia nini pengine watumishi ambao hawatembelei magerezani ama na sisi basi kutuhamasisha?
Okay, na pia tukumbuke Yesu alisema tusipoenda kuwatazama wale walioko kule hospitalini, manake hatujaenda kumtazama Yesu. Na anasema tukienda kuwatizama walioko magerezani, manake tumeenda kumuona Kristo. Kwa hiyo mimi ningewashauri watu ambao wanapenda kumuona Kristo, gerezani ni kweli sio mahali pazuri, lakini ni kiwanda cha Mungu, anatengeneza watu. Tukumbuke hata Yusufu ili aende akatawale kule Misri, ilikuwa lazima apite gerezani. Mungu alienda kumuundia gerezani. Kwa hiyo gerezani